Kule nchini Kenya kwa majirani zetu, sometimes huwa kunaibuka vitu vina trend na huwa vinafurahisha na kuchekesha sana mtandaoni. Kwa mfano, hivi karibuni, hii hapa ni video ambayo imetrend sana mtandaoni, ambayo ni ya huyu dada anaitwa Ntazola Gloria ambaye ametokea kuwa maarufu sana kule TikTok. Sasa Ntazola ametrend baada ya kurekodi video ya huyu ni askari wa jiji au kama wao wanavyomuita Kanjo, si natamkwa Kanjo ama Kanjo. Huyu askari aliingia kwenye gari ya Ntazola pasipo ridhaa yake, na apparently hiyo sio mara yake ya kwanza. Hii awamu alipoingia huyu binti akaamua kumkomesha, kwa maana ya kwamba akafunga gari alafu akasema okay, si unapenda kukaa kwenye gari langu, acha tutembee sasa jijini tufanye road trip pamoja. Wamezunguka akimrekodi, akimfokea na kumsema sana, na huyu askari anaomba tu radhi, jamani nishushe na nini, mpole kama nini. Hii ni video ambayo imetrend sana mtandaoni, na kuwekea kwa ufupi sana afu nikueleze kilichotokea.
Mbona umeingia kwa gari yangu? We ni traffic police? Mbona umeingia kwa gari yangu? Umbwa hii. Na kupeleka hadi Ngong, Ngong Town.
Sawa, haina shida.
Tunataka kufanya na we trip. Mko na tabia mbaya sana. Siwezi park gari.
Na hatuwezi bonga.
Mnashaingia kwa ingia. Tubange nini? Si nilikwambia nataka kupark gari, mbona ulikataa?
Mbona hujajiongelesha hivi?
Nilikwambia, si nilikwambia hapo mkakuja wawili na kutusi umbwa.
Na mbona unanitusi? Mbona unanitusi? Tungebonga.
Mbona nilikataza uchali asiingia ndani ya gari yangu? Mi upark gari hapo, mbona hamkuwa mnasikia? Na nilikuwa nafanya the right thing. Mimi kila mtu anapark hivyo gari. Mnaingia kwa gari yangu mnataka kuniharass.
Unanitiza afande.
Tunaenda na yeye mali naenda fande kumbafu kabisa afande. Afande nini mnaumiza hapa Wakenya kila siku mkituambia unaingia kwa gari yangu, wewe unajua bei ya gari.
Madam,
Sijafanya makosa yote alafu unaingia kwa gari yangu. Hakuna madam, tunaenda na wewe. Tunataka kuchukua road trip. Tunachukua road trip. Tulikuwa unataka kuingia kwa gari yangu, nataka kukaa na wewe hadi kesho ndani ya hii gari. I have nothing to lose, I'm a boss. Nimekuja kuangalia kazi yangu town, siwezi park gari. Ati juu nikipark gari mnaingia hapa makanjo maumbwa hii. Wakenya wako na shida, mnaongeza shida zingine. Nyinyi ni nini nyinyi? So ulikuwa unataka kufanya PE, twende na wewe. We want to do this PE.
Ha?
Call whoever you are calling. You don't even have courtesy. Eh?
Kwa State House. State House Road.
Call hawa tunapigia State House Road. Tuko State House Road. You don't even have courtesy. You don't ana courtesy ya kuingia ndani ya gari yangu. What was my mistake? I was trying to park. What was my mistake? And I had paid for that parking. Kumbafu kabisa. Mnasumbua Wakenya. There are serious criminals in this country.
Labda tungebonga
Tungebonga, nilikukataza kuingia ndani ya gari yangu. Toka hapa. Nitakugonga saa hii. Wewe.
Please, madam.
No.
Please. Just stop.
No.
Stop what you're doing.
Nilikukataza kuingia gari yangu.
Yes. Yes.
Nilikuwa nimefanya makosa.
Yes.
Makosa gani? Makosa gani?
Just listen to me. Just listen to me.
No. Tell me what was my mistake?
Just listen.
What was my mistake?
Just listen.
Okay.
Just listen.
What was my mistake?
Just listen.
I'm listening. What was my mistake?
Just me amicably. Don't record anything.
No, you don't solve things amicably. So ulikuwa umeingia na nguvu unafungua gari yangu. If I had a gun, I'll shoot you because you are a criminal. You don't just enter somebody's car like that. Record me. Record my full face. That is a criminal offense. You don't just enter somebody's car like that. You like drama? I'm giving you one. Don't touch me. Don't touch me. You entered my car without my consent. And I was trying to park a car. It's not like nilikuwa nime double park. I'd paid for that parking and I was trying to park it.
Umemsikia Gloria Ntazola alivyokuwa anampa vidonge vyake huyu askari, na jamaa amekuwa mpole kweli kweli, hawezi kutoka, anamuomba mshushe, yeye anamwambia ulitaka show, basi nakupa show. Lakini Gloria anajiamini sana. Askari mwenyewe ndio hivyo, uko mpole, akawa anamuomba msamaha. Sasa akaunti yake imefungwa na TikTok, haipo tena, na hiki ni kitu ambacho amekieleza mwenyewe. Ameifungua akaunti yake mpya na tayari ishapata followers kibao, kwa sababu apparently kama ambavyo unamuona alivyo, amekuwa akivutia sana mashabiki wengi kutoka Kenya. Kwa hiyo anapata followers wengi sana, akienda live anatazamwa. Kwa hiyo ameshare hii hapa video kueleza kile ambacho kimetokea baada ya hiyo video kwenda viral.
Hi guys, so wametoa account yangu. Sina account yangu ya TikTok tena. Like, Because of that Kanjo incident. That's okay. But that guy entered my car forcefully without my permission. I was trying to just park my car in town. And that was not his first time. He's done that to me a lot of times, so I was just tired of him. I'm safe, I'm okay. I've lost my TikTok account. That's okay. And at least people have seen what these guys do to other people. Like, how they treat people is not cool. Yeah. So you can follow my new account, okay? But I'm going to be taking a break from this TikTok. That was too much. Yeah. So Makanjo may decide they took down my TikTok account. That's okay. But let me tell you something, Sakaja. Talk to your people. I think you are their master. You are their boss. They get orders from somewhere above. I think these people hata wanakuanga na targets. You need to collect, every one of you needs to collect at least even 2,000 or 3,000 bob a day. Wapeleke mahali. Talk to the Kanjo boss, aache watu kustress watu. Some of us are just trying to make ends meet. CB mtu simu, I haven't shot anybody, I haven't stole from anybody. I'm just doing the right thing. And I was parking my car. And I jumped inside of my car and I decided, yo, you really want to waste time with me? We are doing it, baby. Today it's your time to shine. So I did it that way so that I teach him a lesson that it's not even right to get inside of somebody's car without their permission. Okay? Hata wewe tu mtu aingie ndani ya gari yako without their, you know, if this was happening in the United States, somebody will, mtu atakushoot, by the way. Because who are you? And these goons behave so badly. Ani wako na tabia mbaya. They think they can just harass anybody. They're serious criminals in Kenya. These corrupt politicians, why don't you go for them? You want to go for people wenye wanauza mayai kwa barabara. Those people, at least they're doing the right thing. Nyinyi mnaiba pesa, mnatuongezea mafuta, mnashinda mmetuongezea cost of living kila siku, and then you want to come and dance inside of my car. You don't know what I did to earn that car. These stupid people. They get orders from somewhere. Wanachukuanga orders from somebody so that they can come and harass people to collect money. It's a cartel. You think people don't know? Eh? The serious people who have serious corrupt cases. Why don't you go for those ones? Why must you go for someone who is looking for 9 bob to just eat? In this time of, like, in this time, they're even struggling to put food on their table. And then you come and harass them like this. These kanjos, they're not even well trained. They don't know how to handle people. That is not how you handle people. Huh? Kenyans, but the Kenyans are getting fed up of this. They need to know how to handle people. There are serious criminals around these places. Watu wenye wanaibia Wakenya pesa. Why don't you go for those people? Why must you go for people like me who is trying to park their car? You can dance with anything you want to dance. Mdance na bei ya mafuta huko, muongezange bei ya mafuta kila wiki. You can go and steal our tax money and do whatever you want to do with people's lives, but you won't come and harass me inside of my car. That is my personal space, and that is my car. That is not a government's property or anything you will play with. Useless.
Kiukweli ameandikwa katika blog zote kubwa za nchini Kenya, website kubwa za media zote kubwa za huko nchini Kenya, Citizen, Pulse Live Kenya, kote huko anavuruga tu kutokana na hii video. Lakini ndio hivyo, sasa hivi imefungwa akaunti yake na ameendelea of course kuweka hizi video akicheza, na mpaka nimemwona governor wa zamani wa Nairobi ameshare video ya Gloria akicheza hii hapa ambayo ameweka kwenye akaunti yake mpya, ambapo Gloria aliandika, "Instead of arguing with men cheating on, just go to the gym and look sexy and start cheating back." Mike Sonko akawa ameandika, we Kumbe this is the chick that took the Kanjo guy for a road trip jana. Mimi najua huyo jamaa atajaribu kushika huyo mrembo tena ndio apelekwe road trip nyingine. Well, so ndio hivyo tena. Kama ambavyo unaona amekuwa anapata mashabiki wengi sana kwa muonekano wake. Na jioni jioni akawa ameweka hii hapa video akiwa chamba celebrities wa Kenya. Kwa hiyo kiukweli pengine huu ni mtoko tayari. Ashatoka hivi. Yeye alikuwa tu ni TikToker, lakini kutokana na hiyo video ya Kanjo au Kanjo ndio hivyo tena amekuwa maarufu mpaka kina Mike Sonko wanampost.
So, naenda kusema kitu, na hiyo kitu inaenda kuumiza watu wengi and maybe they will feel bad. I really don't care. Hakuna mahali tutameet na wewe. I'm not planning to become an influencer. I'm not planning to become any of these things you people are. I'm telling you, celebrities, why Kenya, learn to live within your means. You will not die. Learn to take a matatu like the rest of everybody. Learn to do the odd jobs you people think that they're out of fashion, that you have. Imagine you having 50,000 followers or 100,000 followers and you think you can't go and do an average job, work in an eatery, or probably become a merchandiser. You can't do those kind of jobs because you think you're a celebrity. Hold on. A celebrity is the president of Kenya. You people are getting so twisted. Just a couple of followers, unaanza kujiona we ni celebrity ukitembea huko tao umevaa hood. Ati people will, we don't even notice some of you, imagine. We do not. And it's very sad that you're killing your dreams and you're killing yourself and you're getting into depression because you want to please people like us who do not care. Do you know somebody like me? I really don't give an F about anyone's life. That's how serious it is. So we unakataa kwenda kazi, unakataa kukua a normal person, you brand yourself as a celebrity, and then life becomes hard. And then on what is this gossip thing? On Nairobi Gossip, they keep posting these people, he's homeless. And then they post a picture, he's posing on a Mercedes Benz. And then they post a picture, he was working for Royal Media Services. And then they post a picture. And then a lot of you are using this line of mental thing to seek for. Let me tell you something. And then mfanye kazi za kawaida. I'm so cute. I'm a very beautiful lady, but I go to dingy places to look for my products za vitu za kuuza, nitafute pesa. Apart from that, my man gives me money as well, but I have to go and work. What is wrong in working? There's a lot of independence kukuwa na pesa yako. Imagine. And then you people are killing yourself mkijifanya ati you can't go to work. Mnataka ati watu wawachangie pesa. Si huwezi changia mcelebrity pesa unless someone is sick and it's a very serious case. You, the same people are flossing with very expensive bottles of pombe, sijui nini, you are eating a lot, you are living large, and then the next day you are homeless. What happened? You are putting a life that you don't own, a life that is not yours. You are living like a fake life, an ideal life in your head. You want to live it. You want to make it come to life. And it can actually really happen ukijituma. But we unajifanya uko na followers 100K, sijui 50K followers. You want to brand yourself as a... You're not a celebrity, my friend. The celebrity in Kenya is the president of Kenya. You calm down, lower your ego, and go and work. Stop this nonsense of ati, sijui I'm a celebrity, I can't. You lock yourself the whole day in the house because you're a celebrity, you're depressed, you can't even have freedom, you can't go and work. And these Kenyan brands, they don't even pay people a lot of money for you to collaborate with them. If you don't kujituma, you will suffer. Please, stop this illusion. Stop acting like a celebrity. You're not Beyonce. Are you Kanye West? You are none of these people. Kindly, enda ufanye kazi. Achana kujifanyafanya hapa. And live within your means. Show people you go to Gikomba, you thrift shoes, you sell. After that, you go and do your TikTok. You get followers. Show people you go to Kamukunji, you do these things. Show people you have gone to school, you have a degree in economics, you are trying to write CVs and applying for jobs. Show people you are starting a business, you want to do this and that. Ati wewe unataka tu kuonyesha watu when you enjoyment, you are living large, you want, oh my God, you would die. I really feel sad for you people.
This fake life you are living is not good, oh. It will kill you very bad. Don't be doing these things. I really feel sad for you.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.